Nafanya kazi nikose hela jamani, inahusu. Umeniamkia kweli.
Nimekuamkia mimi.
Yaani mnachokosea mnatakiwa kabla mtu hajafa mumtembelee kwake.
Kama alivyosema, mimi naitwa Salim Kikeke, ni mtangazaji kinara wa kipindi cha BBC idhaa ya Kiswahili kinaitwa Dira ya Dunia. Sawa sawa. PTV Tanzania.
Wacha we. Yaani mpaka leo bado na damshi. Wanasema watu mjini bado mololo.
Kweli.
Isa. Kama mtoto wa miaka 18.
Namshukuru Mwenyezi Mungu.
Bwana, hebu nipe siri mama yangu mpaka leo kudumu kwenye industry, mpaka leo bado upo na unafanya vizuri sana.
Mimi niseme siri kubwa ni mafunzo niliyozingatia nikiwa pale kwenye kundi letu. Mimi binafsi siwezi kucheza na mtu ambaye umeniletea tu sijaona kazi yake ukanipa script washa kamera, hapana. Hiyo ubishi huo wananijua. Lazima mtu nikae naye script, hebu nione anashikaje script, anazalishaje maneno, yani kwa maana mtunzi alivyoiandika mwandishi na wewe una vionjo vipi. Tukishakubaliana basi tunaingia kazini. Kwa hiyo tunakuwa tucheleweshi upigaji wa picha na kitu kinakuwa kiko vizuri.
Watu wanasema leo upo kwenye Kombolela lakini unatoka kwenye Mama Kimbo, like, unafanya vizuri kwenye Mama Kimbo ndio umeua mara mbili yake. Yaani naongelea Mama Kimbo ambayo ilifanya wakuje Bistar tena. Kambi ya nyani, yani mlifiti kwenye eneo lenu. Na sasa hivi tunarudi tena kwenye Kombolela kwa staili ile ile ila story tofauti. Watu wakadauti. Hamna story nyingine zaidi ya kufanana Uswahilini zile zile.
Mimi nafikiri watazamaji wao watazame kwa makini. Uswahili wa Mama Kimbo na Uswahili wa Kombolela ni vitu viwili tofauti. Hata nilivyocheza kule, hata kama ni ukali nini, ni tofauti. Kule nilikuwa nimejiweka yani kama mtoto wa mtaani vile, japokuwa ni mtu mzima. Lakini huku ni mtoto ambaye ninalelewa. Kama mtu anaangalia story vizuri, japokuwa nina mtoto wangu, lakini ni mtoto yani ninayelelewa. Nikirudi kwa Mama Kimbo inakuja story inaenda inakwisha. Lakini hii story endelevu. Alafu hii ndani ya story kuna story. Unaniona kama ni Mswahili lakini waendelee kuangalia. Kuna chanzo cha mimi kuweuka vile au kuwa vile, kuna chanzo yani sija kurupuka.
Kwa Uswahili sana.
Hakuna Uswahili kwenye Kombolela. Kombolela kuna ukali tu, yani kuna ule ubandidu fulani, lakini sio Uswahili.
Tujache Kombolela, tunakuja kwenye Mama Kimbo. Kwenye Mama Kimbo kwa mtu aliniuliza ile ni comedy serious ama ni serious comedy?
Mimi niseme, sijui nisemeje, wao wanavyoona. Unaona, mimi naona ni tamthilia, naona ni wakiita serious comedy, wakiita comedy serious, yani vyovyote unavyoiita, lakini ni story ambayo ilikuwa inachezwa, inafurahisha watu, lazima ucheke. Lazima ucheke, upate burudani na usubiri tena wiki inayofuata au siku inayofuata utamu gani unakuja.
Kuna mtu aliniambia kwa nini Bistar hajampa tuzo hata ya heshima, kwa sababu ni msanii mkongwe afu kafiti na vijana akawakimbiza, lakini kuna kumpa hata tuzo ya heshima kuibeba ile tamthilia, sababu waliobeba tamthilia ni Bistar na Mama Kimbo, lakini Bistar ndo angestahili kubeba tuzo ya heshima kwa ile movie, sababu movie imewekwa kwenye category ya comedy. Kwa nini Bistar asingempa? Sababu katoka kwenye serious kuigiza serious mpaka leo kaja kwenye comedy na kafiti na bado kaicheza kwenye yeye anavyoitaka kuichezea. Kwa kadauti. Kwa nini movie ichukue tuzo, mwigizaji hata mmoja kwenye hiyo series haikuchukua tuzo?
Mimi sijui kwa sababu mabosi zangu kama watatu hivi walipeleka jina langu. Kuna bosi wangu Omari Clinton alipeleka kwa Ndoano, alafu JB alipeleka kwa Single Mama na nilicheza vizuri sana. Bosi wangu Abduli akapeleka kwa Mama Kimbo, karibuni wachezaji wake wote, lakini wakaona Kimbembe labda ndo atakayeweza kushindana na kina Joti na wengine na Mama Kimbo yetu yenyewe. Sijui kwa sababu majaji ndo wana vigezo. Ehe.
Au kuna mtu anakanyaga?
Hiyo mimi siwezi kujua, ila ni mimi nina imani kuwa tuzo hata mtu tu akinisifia Bistar Napenda uchezaji wako. Kwangu mimi naona tuzo. Mimi napokea tuzo kila siku. Napokea tuzo kila itwayo leo Instagram, nikionana na mtu hivi kama hivi, na nyinyi mnanihoji, mmenihoji hilo swali, pia umenipa tuzo. Siamini sana kama mimi kuto kupata tuzo ndo si mchezaji bora. Mimi najiamini. Kwa sababu kuna mtu ambaye anaweza akacheza labda hajijui. Mimi mwanzo ninavyoanza miaka hiyo iliyopita sikuwa najijua. Mimi nilikuwa naona nacheza tu. Lakini sasa hivi mimi nacheza najijua kama mimi ni msanii wa aina gani. Sifa napewa, lakini na mimi mwenyewe najua ni msanii wa aina gani. Kwa hiyo tuzo kwangu sio kigezo cha kunifanya mimi msanii bora.
Na swali dogo sana ambalo niwapongeza. Ile movie imeandaliwa ya Mama Kimbo haikuwa na budget yoyote na mlifanya free. Kwa sababu gani imani ikaja kufanya free ile movie? Hamna mtu anaojua, lakini mimi najua hiyo. Mlifanya free mpaka episode ya 4 mkaja kukubaliana kwenye mapato, si ndio bwana? Kitu gani kilichokushawishi mpaka kukubali kucheza ile movie?
Mimi sikufanya free. Mimi nilipata pesa. Nilipata pesa japokuwa sio tarajiwa. Kwa sababu bosi wetu yeye ndo kwanza alikuwa anaanza, afu kapeleka ile story, watu bado hata wenyewe wa Azam hawakuwa bado labda nafikiri hawakuielewa inaenda inaisha, hata maintain vipi, umenielewa eh? Lakini baadaye watu kwa kufanya kazi kwetu watu wamejua kuwa kumbe hii kazi ni nzuri. Mimi nimepata pesa lakini sio ile ya kukidhi. Na ndio maana nilikuwa na hasira ya kuendelea kufanya kazi zaidi. Najua kazi moja huanzisha nyingine. Na ndio maana akaona da, ngoja mama yangu kwenye hii story naye namuona story imemuita aniite tena. Kwa sababu ni huyo huyo wa Makimbo ndio huyo huyo wa Kombolela.
Tumeona sasa hivi watu wachache sana wamechukuliwa kuja huku kwenye Kombolela. Asilimia nyingi watu ambao walianza nao kwa Mama Kimbo wengi wameachwa. Wameingizwa igizo jipya. Ni sawa kakatoa mtu ashatoka nao kutoka mbali yani.
Okay, ni sawa kwa sababu kwa anayejua sanaa ni sawa, kwa sababu story ndio inamfuata mtu. Na ndio maana katikati watu wengine waliharibu sana. Mimi nataka nicheze lakini nataka niwe bosi, nataka nicheze lakini mimi nataka niwe mwizi. Huwezi kujipangia. Story ndio inamfuata mtu. Umeelewa eh? Naona yuko sawa. Na sidhani kama story zake zote mimi nitacheza. Zingine zitanikataa. Kwa hiyo anapotunga anajua kabisa hapa namuona fulani, namuona fulani. Na ndio maana unakuta kwenye hii wapo watu wengi tofauti tofauti. Kwenye hii story ndio imewataka.
Story imewabeba.
Imewabeba.
Unadhani utoka sasa wakurudisha na watu kukuaminisha zaidi na zaidi na zaidi. Naamini trip hii sasa ya Uswahilini Uswahilini, mimi na wewe unahisi ndio umefiti zaidi, umeonekana kurudi kindakindaki. Jamani kuna Bistar huku anawasha moto.
Mimi sio Swahilini tu. Mimi sehemu zote na fiti. Zote.
Hizo Uswahilini naona ndio umekimbiza sana sasa mwaka huu.
Kutokana ndo na story sasa. Mtu story kaona hamna mtu anayefiti ni Bistar. Umeelewa eh? Lakini bado nimecheza nani nini ndoa yangu, producer Tea, nimecheza mimi sikucheza Uswahilini, nimecheza mama mstaarabu mno. Umeelewa eh? Nimecheza nyingi tu za kiustaarabu, hata AJB alishanichukua mimi kwenye series yake moja inaitwa Wageni Wangu, itafute uione. Siko kwenye Uswahili kabisa na utanihurumia, nimecheza mpole mno, ni mtu wa kuonewa. Ndio maana nimesema sanaa ni kazi yangu.
Kwa nini sasa wasanii wa kipindi kile au wasanii wa muda wenu wengi wamepotea afu wachache sana ndio mpo bado mnakazana?
Hiyo ndo sijui, sina majibu nayo.
Hata wengine kupigana simu, jamani vipi, nini shida?
Mimi pia niliachwa, sikulalamika. Nilikuwa tu nafanya shughuli zangu zingine, nenda zangu shamba huko nalima, narudi nyumbani nafanya mambo yangu mengine. Sijawahi kunyanyua simu hata siku moja, jamani mmeniacha. Hapana, mimi na ndio maana nasema mimi ni msanii. Kwa hiyo nikajua tu ikirudi pati yangu basi nitarudi. Kwa hiyo hata hawa wa nani wasanii wenzangu, hakuna msanii anayeachwa labda afe. Kwa hizi pati zilizorudi, ikifika wakati wake, wakati wa Mungu ndio wakati sahihi.
Bwana, lakini sasa hivi ndio mafanikio makubwa
Ndio yanaanza.
Kwa
Wewe unajua tunapata shilingi ngapi?
kulima tena hatuendi.
Mimi nalima sasa, ndo napata hela, ndo nalima sasa kwa ufanisi.
We.
Kama nilikuwa nalima kiholela sana, nalima haswa kilimo kabisa kinachostahili. Nalima.
Hivi sasa anakulipa shilingi ngapi Abduli? Anakulipa shilingi ngapi Abduli?
Kwenye nini?
Kwa tamthilia hii.
Wewe unalipwa shilingi ngapi kwenye hii kazi?
Mimi 500,000 hapo.
500,000. Mimi nalipwa 300,000.
Wacha. Hiyo
Kuna mtu anaweza kataja mshahara wake kweli.
hela mama Kimbo. Ila sasa hivi shilingi ngapi hivi? Mimi nimesikia lakini sina uhakika nayo.
Yaani ya Mama Kimbo huijui. Utahisi tu. Kwa sababu tunaingia mule kwenye kile chumba ni mimi na Abduli tu na makaratasi yetu. Sawa eh? Na anajitahidi, sidhani kama anaweza kupeperusha karatasi yake. Akipeperusha atagombanisha watu. Kwa sababu sio wote tunaolipana anaowalipa sawa. Umeelewa? Kwa hiyo siwezi kuvunja zile kuta nne. Nikakwambia wewe nalipwa shilingi ngapi.
Basi tuongee basi kwa siri siri asisikie shilingi ngapi.
Mimi sijui hata mahesabu ndugu yangu.
Lakini nyingi nyingi.
Sijui.
100,000, 200,000, 300,000, 400,000 hapo.
Mimi sijui yani sijui 50, sijui 10, sijui ngapi. Halo, elewa tu nalipwa.
Pesa tamu na kuna wili minawili.
Niko vizuri, mimi nanawili toka kipindi hicho. Si umesema mwenyewe?
Naona.
Mimi nanawili tu.
Wanasema ng'ombe azeeki maini.
Haswa.
Jembe lile lile mpini tunabadilishwa.
Sana. Nafanya kazi nikose hela jamani, nahusu.
Mchelewaji dakika mwisho, Mungu akiwachukua tutapoenda kuwaona ndo hapa sasa mnatuletea tabu wenzenu.
Yaani mnachokosea mnatakiwa kabla mtu hajafa mumtembelee kwake, mjue maisha yake.
Sasa mnataka
Sio tena siku kafa ndo mnaanza tena na ma video, makamera, mnaanza kuchunguza nini. Mtafuteni mtu akishawika tu. Kwa hiyo msiniambie nataka kunani kufanya interview nyumbani kwako. Ungekuja kwangu afu uone nafanyaje.
ulikimbia lakini
Sijakimbia, mimi nikimbie.
ukatoka mimi nitakuwa huku na shuti.
Umenikuta wapi?
Kesho ni hapo.
Sasa niko location. Kwa hiyo ni muudhi bosi wangu kwa sababu yako wewe jamani, si mtihani.
Kuzika sisi ndo tunakwambia lakini.
Wewe kuweza. Unaweza ukashika kamera ushike jeneza langu. Ndio shida iko hapo. Utamulika tu. La ilaha illallah, mimi Muislam. Hilo tu, lakini sio kushika jeneza. Jeneza watashika hao hao, unaona hao na wakimbilia.
Bongo Movie hawa.
Wewe uwaoni?
Hawa.
Wewe Bongo Movie wanajitoa wewe kwenye misiba.
Kuongozwa na Steve Nyerere kamanda.
Uko sipo.
Ndio tunamjua bwana Bongo Movie bwana Steve huyu kaenda fronti. Wengine wote nyuma nyuma.
Basi na iwe heri kama mnamzungumzia vizuri. Lakini kama mnamzungumzia vibaya, sio binadamu.
Tumeona mule kwenye Kombolela unafanya vitu ambavyo da mtu akiangalia jamani ndoro yake ipo hivi mpaka nyumbani au ni kwa mgaji huyu jamani mbona huyu yupo hivi?
Naweza kujielezea lakini nafikiri upate mtu mwingine ndo atanielezea vizuri.
Hata wewe pia unasema unaweza basi jielezee kidogo tu.
Mimi ninavyocheza sivyo nilivyo. Nikicheza mpole sana sivyo nilivyo mpole sana. Ile mkali sijui mkorofi nini sivyo nilivyo. Mimi ni mtu wa kati, mcheshi, mkarimu, napenda kushauriana na watu. Yaani niko hivyo. Si mpole. Utaona nacheza mpole kweli kweli, ukalia nitakuuliza wewe tu na soda yule mwenye story yake. Si mpole. Lakini si mgomvi na sio mtu wa vile kama ninavyocheza vile. Kwa sababu ndio maana ukifika muda wa kuangalia napenda kumwangalia yule pale. Kama ni Ashura Nongwa au Bista au sijui kama sasa hivi naitwa Mwadawa, naangalia nacheka afu nasema mwisho ikisha sada mimi siwezi kuishi vile.
Yaani wewe mwenyewe binafsi
Kwa sababu anayecheza yule sio mimi. Mimi ndo namwangalia. Namuangalia. Maana mimi ninavyoangalia sio kama naangalia burudani, naangalia tu vituko vya watu na story inavyoenda. Naangalia mpaka producer nitampigia naambia da, ulinikosea sana. Mimi siwezi kuishi vile.
Da, bwana tumeongea mambo mengi sana. Natamani kuendelea ila muda pia kama unatutupa mkono. Lakini kuna kitu ambacho tunatamani kuvijua hapa katikati. Ulikuwa ukicheza na Mwogo Mchungu mnafiti sana. Watu wanatamani kuona ile kapu yenu mke na mume na Mwogo Mchungu siku moja irudi. Hivi ushawahi kuifikiria hicho kitu?
Hiyo kitu kipo, na niseme wanaosema tuna fit sana, labda mzungumzie watu wa zamani. Mtoto alozaliwa hivi sasa hivi au amekuwa hivi karibuni, ukimwambia mimi na Muhogo Mchungu tuna fit, hatakuelewa kwa sababu hakuona.
Ehe, ile ilikuwa ndo mwanzo tu wa sanaa, tuliiva kwa story ile. Ehe. Na mimi na fiti kwa mtu yoyote unaonipa mimi nicheze naye kama mume wangu au kama mwanangu au kama shangazi yangu na vyovyote vile. Ehe. Kwa hiyo iko hivyo.
Hivi uchawi chawi siku hizi wa kuchukuliana nguo watoto hawana eh?
Kufanyaje?
Tusikia watoto wa chai wanachukuliana sana nguo ndani, vilizilizi wanatupiana sana, mtu asiendelee kufanya vizuri.
Ndani ya wapi?
Mkienda kambi kama mnakuja kushuti, kinyanyuka tu nyayo kabeba.
Sasa anabeba wewe humuoni, unajuaje?
Ndio hapo sasa. Sasa oh, mama mguu nauma. Nasikia uvivu kuja.
Wewe una shuti unakimbia, unaanguka, unashuti wewe umelala umechoka. Yaani ukichoka umechawiwa.
Hapo sasa.
Hamna kitu kama hicho bwana. Hiyo hamna, kwa sababu uwezo wako hawezi kufanya mtu kitu chochote kile. Ukiamini uwezo wako akufanya hamna uchawi bwana.
Sasa hivi hamna Bongo Movie.
Mimi sijui kama ulikuwepo, sijui kama ulikuwepo kwa kweli.
Imeshaisha sasa hivi. Kuna amani. Sasa hivi kuna amani. Sasa hivi mnapendana eh?
Kipindi hicho sikuwepo mimi. Wewe si ndio unaniona nimeibuka sasa hivi. Labda ndio kipindi hicho. Siwezi kuzungumzia kitu ambacho sijakishuhudia. Sijaona mimi, naona tu watu wanaanguka huko ungo, lakini sio wasanii.
Hivi mtani
Sijamwona muigizaji hata mmoja akaathirika kaanguka, sana sana labda kwenye movie. Upo we baba.
Ameanguka. Nipo mama hatari.
Story ya mtu inasema tu unatembea na ungo unaanguka. Lakini kusikia tu sijui nini, labda maskendo nini nini, lakini vitu kama hivyo kusikia kwa msanii sijui kafanya hivi kakamatwa hivi na msanii mwenzie. Mimi sijawahi kusikia.
Hivi tumalize sini gani ambayo wewe huwezi kucheza kabisa? Yaani hata iweje, piga ua, hata kupe nini.
Siwezi kucheza sini ina vyakula ina kitimoto. Siwezi kucheza sini mimi ni mlevi ukanipa pombe kweli, siwezi.
Na watu si wanataka uasilia sasa.
Wasilia sio sanaa. Mimi sasa hivi nicheze kama nimelewa sasa hivi. Yeah.
Cheza tu kama umeelewa.
No, no. Wewe mbavu. Semaje?
Bwana zee, tumeenjoy, endelea kusubscribe hapo, kucomment PTV Tanzania bwana, endelea kunifollow Instagram pale kama _osta bwana, endelea kuangalia vitu vyote bwana. Bwana tupo na B Star hapa kipindi hiko, nadhani kuna wengine kama ulimwengu huo ulikuwa haujui hivi. Bwana B Star siko tunamwangalia sana mpaka leo bado yupo na bado ni kijana, tunasema ng'ombe azeki maini, bado mtoto mololo anaitwa akitembea.
Natamani kuuliza swali. Kipindi hicho ulikuwa na umri gani?
Mimi miaka kama 7 hivi. Sina kumbukumbu, nilikuwa nasoma sana afu nilikuwa napenda sana, nilikuwa saa 2 ile lazima nifike pale nyumbani.
Hivi umeniamkia kweli?
Nimekuamkia mimi. Nimeamkia.
Una haki, yaani wewe una haki uniite mimi mkongwe.
Yeah, mimi na yake miaka 7, kwa hiyo
Miaka 7. Wakati huo huko wanaita kindergarten, ila una kumbukumbu vizuri tu.
yani bwana, sisi tukawa tumemaliza hivi.
Nafanya kazi nikose hela jamani, inahusu.
Kama alivyosema, mimi naitwa Salim Kikeke, ni mtangazaji kinara wa kipindi cha BBC idhaa ya Kiswahili kinaitwa Dira ya Dunia. Sawa sawa. PTV Tanzania